Najiuliza hizi shida za maisha zitaisha lini?
Muhando, hii siku nilikuwa nimeisubiri sana kwa hamu, lakini naona imefikia.
Mbona sikuelewi? Alafu ni kipi ambacho unachokimaanisha wewe? Na kingine, mbona mwanamke umeniganda sana? Nini unataka kutoka kwangu?
Muhando, wewe sio mtoto mdogo. Kusoma hujui, hata picha huoni.
Nakusikiliza, ongea.
Nafurahi sana kwa kuwa umeachana na Warda, na nilikuwa naona kabisa ile sehemu uliyokuwepo sio sehemu sahihi. Muhando, mimi nakupenda.
Itoshe kusema wewe ndo chaguo langu.
Wewe unanipenda mimi? Hivi wewe mwanamke ni mchafu sana eh? Tena ni mchafu haswa. Yaani uko tayari kabisa kula matapishi ambayo ameyatapisha mwenzio?
Karibu ndugu wangu.
Asante shoga yangu, nimeshakaribia. Habari za hapa? Pole udugu wangu.
Nimeshapoa ndugu yangu.
Pole shoga yangu.
Nimepoa dada.
Mwanzo niliposikia ule msiba niliumia. Kwani tatizo ilikuwa nini?
Ule ugonjwa wake mwenzangu. Yaani umemsumbua, umemsumbua basi mpaka mauti yamemchukua. Lakini chanzo chote cha ule ugonjwa anayehusika ni Zuberi.
Zuberi? Zuberi huyu huyu mpenzi wako wa kipindi kile?
Huyo huyo unamjua wewe.
Never. Lakini sio kwangu mimi. Yaani mimi ni mwanaume tofauti sana, siko hivyo.
Muhando, sijaanza kukupenda leo wala jana. Mimi nimekupenda muda mrefu. Sema tu nilishindwa kuongea kwa sababu ulikuwa na mahusiano na rafiki yangu. Nakuomba unielewe.
I don't care. Mimi hilo silijali. Sijui umenielewa vizuri. Yaani kitu ambacho ninachokijali mimi ni kujiheshimu tu na kujitunza. Sivyo kama jinsi unavyofikiria wewe. Mimi siko hivyo. Yaani siko hivyo kabisa. Kwa hiyo mimi sitaki kuja kugombana na wewe. Okay, tufanye hivi. Kuanzia sasa hivi, kokote utakoniona, ona kama vile umeona mzimu. Yaani kiufupi mimi na wewe kuanzia sasa hivi ni paka na panya. Yaani ni mahasimu. Naona kabisa hatuwezi kuwa pamoja.
Say nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka. Naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia. Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu kwako, ukurasa wa mapenzi yangu moyoni mwako upo. Nimejifunga jela, jela ya mapenzi.
Ndio kafanya jambo zito kama hilo?
Oh. Wewe acha tu. Yaani mimi mwanangu aliniambia yote. Yaani yote. Yaani sijaamini kama Zubeda anifanyia kama mambo kama haya mimi.
Mungu wangu. Pole udugu wangu.
Nimepoa dada.
Mimi hapa sijui shoga yangu, nimepita tu mara moja ndugu yangu kuja kukuona.
Haya dada.
Najua we ni mama, tumebeba maumivu, mimi najua we ni mama, na uchungu wa mwanao we ni mama. Maana haya ninayoyapitia ni siri ya moyo wangu, maana hata kama naumia ni mimi na moyo wangu, wenda ni subira.
Hey, hello. Naomba uniingizie milioni 3 kwenye akaunti yangu. Yeah. Na kuna mzigo nimewaagiza hapo bandarini, jiandae kupokea. Yes. Alafu wale jamaa niliowapa pale kazi tayari ushamaliza? Okay, safi sana.
Dada,
Unasemaje mdogo wangu?
nahitaji kuzungumza naye jambo muhimu sana. Najua ndo dada yangu kipenzi ambaye umebaki kwa sasa, lakini pia jicho langu linakuona wewe ni kama mama, ni kama baba kwangu. Nahitaji sana msamaha kwa yote ambayo yanatokea. Naomba unisamehe sana dada yangu, lakini pia nimefanya yote kutokana na ugumu wa maisha ambayo tunayopitia kwa sasa. Dada, nakupenda sana dada yangu, lakini pia nakuheshimu sana. Najua nimefanya vitu vingi sana kwako ambavyo sio sahihi na haikupaswa kabisa kufanya ukiwa kama dada yangu, lakini nimekaa nimefikiria, nimeona kabisa moyo wangu na ubebesha majukumu mazito ambayo hayastahili kabisa, na hiyo yote ni kwa sababu ya tamaa tu za kutaka kupita shortcut wakati kuna njia ndefu. Naomba unisamehe sana dada yangu,
Sawa, ila sasa hivi shoga yangu, huyu mwanaume amebadilika, naisa na mwanamke mwingine pembeni.
Wewe una uhakika gani kama anakuchiti? Wewe Fatuma una wivu, yaani nakujua una wivu dada. Punguza dada, hata kama ndo wivu ndo mapenzi, lakini wewe umezidi shoga yangu.
Sio hivyo shoga yangu, yaani sasa hivi tofauti na mara ya kwanza, yaani ni amebadilika. Sijui kwa sababu na huu ugonjwa niliokuwepo nao ndio maana amebadilika hivyo.
Amna. Achana na hayo mawazo potofu. Mimi naamini shemeji anakupenda sana. Ndio maana kaamua kuweka ndani.
nipo chini ya miguu yako.
Mimi nimekusamehe. Limradi mwenyewe umejua ulichofanya ni makosa. Mimi nimekusamehe. Mdogo wangu, kama umeamua kubadilika, basi nakuomba ubadilike moja kwa moja. Kingine utambue kwamba haraka haraka haina baraka. Haya maisha tunayoishi ni Mwenyezi Mungu huyo huyo ndio kawapa wengine na sisi ndio alotupa ni yeye. Ninaamini kwamba ipo siku moja na sisi tutapata.
Nashukuru sana kwa kunielewa na kunisikiliza, lakini kuna kitu ambacho kinaniumiza sana dada.
Kitu gani?
Marehemu mama mara mwisho anafariki kwenye mikono yangu, Na kauli yake ya mwisho aliniambia kuwa wewe nikuangalie, nikulinde, nikuthamini na nikupende kama dada yangu. Lakini imefikia stage mimi nataka kufanya vitendo ambavyo havistahili katika jamii. Inafikia stage mimi nataka nilale na wewe dada yangu, ili ni lazimu tu kwa sababu ya ugumu wa maisha ambao tunapitia kwa sasa hivi. Lakini sio kitu kizuri na hakifai kabisa. Nimekaa nimefikiria, nimejiona mimi ni mwenye makosa na nastahili adhabu kubwa sana. Na imani hata marehemu mama alipokuwa huko chini, na imani hata marehemu mama huko alipo mbele za haki anaumia, alikuwa anapata shida sana na kitendo ambacho mimi nilikuwa nataka nikifanye kwako ukiwa kama dada yangu.
Kaka, kaka, vipi una shida gani?
Shoga yangu huyo atakuwa na njaa.
Basi sawa, njoo tumsogeze kwa huku ili mimi niingie ndani nikachukue hela nikamnunulie kitu chochote apate kula.
Sawa.
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari.
Mariam, najua hichi ambacho nachoenda kuzungumza hapa hautaweza kukiamini, ila kiukweli kabisa nimekubali kuwa na wewe na tutaishi wote kuanzia sasa hivi hapa nyumbani kwangu. Yaani utakuwa mke alafu mimi nitakuwa mume. Hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nakupenda tu, ila kiukweli nilikuwa najikaza.
Kweli?
Yaani macho yangu tu yanajieleza tosha kwamba nimekubali ama sio kweli. Sio mpaka nizungumze kwa maandishi makubwa, ila muonekano wangu na lipsi zangu inajieleza tosha jinsi gani nilivyokuwa nimezama juu yako.
Unajua siamini kabisa kwa hilo jambo unaloongea Mwando. Yaani naona kama ni surprise kwangu. Asante sana.
Kakaangu, sikufanya makusudi.
Sawa dadangu, usijali. Hapana. Kaendelee na shughuli zako.
Hizi shida za maisha zitaisha lini? Maana matatizo kila siku kwangu mimi, ila yote ni siri, siri, siri ya moyo wangu. Mungu natumai unaniona, basi nisaidie. Nimeshika kilio changu kama moto unawaka, usiniache nikiwa peke yangu, nakuja mbele zako sasa. Siri ya moyo, siri ya moyo, Mungu natumai unaniona. Siri ya moyo, siri ya moyo, basi nisaidie.
Hivi mke wangu, hizo nywele ulienda kusikia kwa nani? Maana ulipendeza hatari.
Wewe tena. Wakati hapa zimeshaanza kufumuka na nahitaji hela nyingine ya kusuka.
Usijali mke wangu. Lakini mke wangu, ile jambo letu tuliongea siku ile, si unalikumbuka vizuri?
Nalikumbuka mume wangu.
Eh bana, mimi nilienda kwa mtaalamu bana. Kwa nilipofika kwa mtaalamu kanipa masharti. Pia kanipatia dawa. Kwa hiyo hiyo dawa mimi nitakupatia. Lakini wewe utakuwa ni mtu wa ndani tu na utakuwa unatoa damu mdomoni.
Mimi?
Eh, ndio wewe.
Sawa, hamna shida.
Na kwenye hiyo hali ambayo utakayokuwa nayo haitaki utoe machozi. Maana ukitoa tu machozi utakuwa unavunja masharti. Sijui unanielewa mke wangu.
Hamna tatizo mume wangu. Yaani unajua fika hili swali nilikuwa nalisubiri sana. Yaani hata ikiwa kesho au muda huu natamani na mimi muda huo tena zai najishebedua kwa wenzangu. Yaani asikwambie mtu, yaani muda huo nabadilisha mikoba nini. Aibu utaona wewe.
Na vile vinguo ambavyo ulikuwa unavizungumzia utavaa sana mke wangu, na utapendeza na utatamba mitaani na wewe kwenye mambo yako. Kwa hivyo mke wangu, kitu kikubwa ambacho kinahitajika ni uvumilivu tu, lakini hautokaa muda mrefu sana ndani, utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Sawa mke wangu?
Sawa, hamna tatizo.
Hivi kwa nini? Kwa nini?
Yaani nilikuwa nikikwambia. Sasa leo ametimia. Leo huchomeka katika mikono yangu. Lazima umfuate mwanangu. Nakuua. Haijalishi nimefanya mangapi na wewe. Unafuata mwanangu aliko leo.
Mama!
Mamangu, mbona unataka kufanya maamuzi kama haya? Vipi, kuna shida gani tena?
Huyu ndio chanzo cha kifo cha mdogo wako.
Ah, kivipi tena mama? Na anahusika vipi huyu na kifo cha mdogo wangu Baruti?
Huwezi kujua. Chanzo chote ni huyu. Na usichokijua, huyu ndio babako.
Mama, huyu ndio babangu?
Huyu ndio babako. Mwanangu! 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 Di! Di! Di baba! Di mwanangu! Di mwanangu!
Mimi najua we ni mama, tumebeba maumivu. Mimi najua we ni mama, na uchungu wa mwana uzueni mama. Maana haya ninayoyapitia ni siri ya moyo wangu, maana hata kama naumia.